Kamba zao wakati wao wamefunga 21 tu. Mwakalobo JR kukuletea masimulizi ya mtanange huu. Tuone itakuwaje hapa mapema. Coastal Union wanafanya jaribio, ameweka pembeni kule Amadi Maji Mengi, inaletwa kwenye box huku, inakuwa ni mali ya Kelvin Kayego. Joram Mgeveke, haya ni nafasi hapa, anajaribu kuiseti. Amadi Maji Mengi anajitangulizia, lakini ameshafika Kelvin Kayego, mpira ukafika kwa Amadi Maji Mengi. Hata hivyo mambo hayakuwa mazuri upande wa Coastal. Jaza kwenye box, mpira unakuwa ni goal kick kwa kwenye umiliki wa Coastal Union. Amekataa Leonard Boki, hata hivyo mwamuzi anasema ni foul. Amechopu kuingiza kwenye box huku Kayego ameshatokea. Hata hivyo tayari alikuwa ameshafanyiwa foul. It was a fantastic move kama ingekubali. Anacheza vizuri Mwadui taratibu, yani Sete Revocatus. Inakuwa ni faida kwa Coastal na wanaanza haraka haraka. Shatangulizwa mpira huu, ni nafasi hapa kwa Coastal, weka pale, lakini inakuwa ni goal kick. Jidi Kambondele, mwamuzi anasema umeinawa tena. Wameanza haraka haraka, Coastal Union ameshaingia kwenye box na set, weka kwa Abdul Suleiman aliwakosa mwanzo, lakini safari hii ni nafasi ya pili ambayo akasema itakuwa ni dhambi sana kwa nyima makopakopa Mwadui Football Club. Pemba anaweka kwa Kibailo, imetangulizwa, imefika Issa Abushehe, Issa Abushehe, Issa Abushehe! What a goal! What a strike! Coastal Union wanasema hapa ndio nyumbani, ni machinjio. Kwa shaingia kwenye box huku, pasi nzuri kutoka kwa Hamadi Maji Mengi, ilikuwa ni goli la pili hili. Issa Abushehe kafosi pale pale katikati ya ushahidi wa mabeki wanne. Majid Kibondile weka pembeni kule kwa Hamadi Maji Mengi, anaijaza huku tiririsha, lakini nacheza diving header. Amri Msenda sasa. Mashabiki pale pale jukwaa la kaskazini mwa uwanja wa Mkwakwani ya kuwasumbua Coastal, nao Mwadui wamefika hukuleta moja kwa moja mikononi mwa Abubakar Ibrahim. Abdul Suleiman ameshaileta huku, anaipanchi mlinda lango, bado ni mtihani takujiweka kamba. Hii hapa imefika, Abushehe ameitanguliza, lakini hakuna mtu. Hata hivyo kuna kipenga kimesikika kuashiria kwamba kulikuwa na tukio la offside bila shaka. Weka huku moja kwa moja mikononi mwa Kelvin Kayego. Abushehe amemwachia Salim Salum, lakini inakuwa ni goal kick. Ameingiza huko katikati. Haya, Amadi Maji Mengi naye anataka kuandika lake. Ni Rashid Chambo. Hassan Masudi Msonga amesetiwa, analeta kwenye box huku, lakini anakaa vizuri. Leonard anaiondosha kwenye eneo lao Mwadui Football Club. Mwamuzi anasema ni offside. Issa Abushehe katika nafasi ya Abushehe ndani ya box, anauchezea chezea, anaijaza huku, wote cross acrobat na kataa. Amadi Maji Mengi amempita mtu Maji Mengi tayari, leta kwenye box huku, inakuwa ni goal kick. Wale Kiango ameichopu kuinua, hii hapa imefika kwa Anicet Revocatus. Salama Coastal Union mikononi mwa Abubakar Ibrahim, anaanza na Hassani Jafari Kibailo, amechapwa kofi, nani anaitokea? Jackson Shiga amefika, hata hivyo ni offside. Bendera kiko juu cha line 2, imepenyeza, imepenya, imekubali. Watapata chochote Mwadui kwenye hii move ama itakuwaje? Wale Kiango amepenyezewa, Wallace kwenye boxi, bado anajiuliza uliza nifanye nini? Wale Kiango anaijaza huku, inakuwa ni goal kick. Mkuu wa mkoa wa Tanga hapa Adam Malima ndani ya uzi wa Coastal Union, jukwaa kuu Kando yake akiwepo Ahmed Ali, mtangazaji Azam TV. Salum Salum. Hii hapa kwenye box imeletwa nafasi, cheza heda hilo. Hata hivyo inakataliwa, kibendera kiko juu, ni offside. Weka pembeni huko kwa Salum Juma. Wallace Kiango alijaribu shuti la mbali, jukwaa la wenyewe limenoga, si mchezo. Uhuru Selemani anatafuta upenyo, nyoshe Uhuru Selemani Mwambungu, inakuwa ni goal kick Mwadui. Saifuddin akiona amemtulizia Anicet Revocatus, ni Uhuru Selemani Mwambungu. Haya, hii hapa imeingizwa kwenye box huku, lakini amekwenda kutingwa. Makolo anaijaza kwenye box huku, lakini anakaa kwa uzuri Abubakar Ibrahim, cheza eda nzuri. Salum Salum ameitenga juu hapa, lakini amepoteza Wallace Kiango. Wallace nawazungumzia Ihefu, nafasi ya 17. Mabadiliko ya mapema, Raizin Hafidh anaingia kuchukua nafasi ya Rashid Chambo. Boke Leonard anafanikiwa kuendelea kucontrol mpira, hata hivyo kuna foul imeshafanyika. Ameanza haraka haraka Kibailo kwa maji mengi. Florentina Zabron anasema hapana, twende aste aste. Ndiye muhusika Kibailo, piga mpira mrefu. Mwambungu ameleta katikati hapa, Wallace Kiango anaizima vizuri, umiliki ukiendelea kuwa Mwadui. Amechapa kofi pembeni Makolo. Wallace Kiango ameiseti hapa, tuone cross gani itakuja. Amemzimia mtu Sani Kibailo, amemchukua mtu Sani Jafari Kibailo. Hassan Jafari Kibailo kwenye box, Kibailo, mwamuzi anasema hakuna foul. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika ndani ya dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Ni Vodacom Premier League. Wanatoka na uongozi Coastal Union, na walao msimamo wa ligi ukiendelea kuwa favor mpaka wakati huu. Wamepanda hadi nafasi ya 14 kutoka nafasi ya 17. Amekwisha ruhusu mchezo uanze. Karibu sana, ni Vodacom Premier League ndani ya dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Hizi nambari ya 48. Tuone Coastal Union watafanya nini. Hamadi Maji Mengi ameupata mpira huu, amejaza Mtenje Albano Juma, nafasi hapo, Maji Mengi once again, lakini anapoteza nafasi Coastal Union. Juma anawekewa Hamadi Maji Mengi, imeingia hii hapa. Abdul Suleiman anaweka vipasi kwa Raizin Hafidh, ni kona hii hapa imetangulizwa kwa Abdul Suleiman, ameikuta Suleiman analeta vipasi huko, kunapita tobo kwa Maji Mengi, takuunganisha Salum Salum Kipemba kwa Hans ameitenga hapa, anawekwa chini Abdul Suleiman, mchezaji hatari leo. Hans Msonga amewapisha, nani ataicheza? Mtenje ama Abdul Suleiman? Vizuri na Mtenje mtangulizwa, ameshafika Hans Masudi Msonga, yeye na Salim Juma. Haya, imepambanishwa kwenye box huku, tafanya nini Abdul Suleiman? Nakaa vizuri Kelvin Kayego. Anisete Revocatus, Anisete Revocatus, inakuwa ni goal kick. Anafanya makosa ambayo unaweza ukajiuliza mara mbili. Haya, Mudathir Said amepita, Mudathir Said anaileta kwenye box huku, lakini hakuna mtu wa kuzing'ang'ania. Fanya jitihada kubwa Majid Kimbondile. Biaki Yona Shaileta chini hapa Abdul Suleiman. Abdul Suleiman ameiweka kwa Mudathir Said, naweka goli la tatu kwa Coastal Union. Anatoa jezi, anawakumbusha, anasema hii ni nambari 13 ya Mudathir Abdullah Said Suleiman, mfungaji wa goli la kwanza akiasisti goli la tatu alikuwa ni Raizin Hafidh. Yapa kwenye box, diving header na gonga mwamba, narudi ndani ya box, inaondoshwa na Mwadui. Salum Salum tena anaitenga huku, inafika kwenye box lakini wanaondosha Mwadui. Wallace Kiango, Wallace Kiango, what a save kutoka kwa Bu. Haya, tuone safari itakuwa na faida kwa Coastal. Leta kwenye box Mtenje, lakini anaachiana pale, anaichukua Mwadui, yuko chini Mtenje Bano Juma. Sikiliza, shida nini? Hatufiki mwisho mpaka iwe mwisho. Coastal Union ni Pasco Kitenge, Hansi Masudi ameiweka huku, ni offside. Anaingia Elias Isaya kuchukua nafasi ya Amri Msenda leo ndani ya dimba la Mkwakwani. Salum Salum Kipemba ameitega kwa Mudathir Said. Haya ni maaba yaliyopitiliza, wanapeleka upendo kwa mashabiki wa Coastal Union, wachezaji wa Coastal. Mkuu wa jiji Adam Malima akiwa na Urola, mwenyekiti wa zamani wa Coastal Union, kushoto kwake, wanashuhudia kwa macho yao burudani hii. Nauliza wapi jamani? Tuli ameweka pembeni kule kwa Francis Mustafa kwenye box, cheza nafasi ya Kayo, nafasi nyingine kwa Mudathir Said.
Asante, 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 asante.
5-0, Coastal Union is shining. Anapiga makofi Adam Malima, mkuu wa jiji la Tanga, anashuhudia vijana wake wakifanya mambo, na safari hii wanakwenda kuyacheza maenu. Ni matokeo mazuri, matokeo yanayofurahisha zaidi. Sherehesha goli la sita, yapa imejazwa huko, wanapoteza nafasi wao wenyewe Coastal. Mawasiliano yamekaa dakika 90 zikitimia, na dakika 90 za mchezo wa VPL Coastal Union dhidi ya Mwadui zimekamilika. Coastal Union akipata ushindi mnono, ushindi wa mabao 5, ushindi ambao unaipa nafasi Coastal Union ya kuendelea kuwa na matumaini ya kusalia ligi kuu. Mkwakwani Stadium jijini Tanga, Vodacom Premier League, dakika 90 zimekamilika. Coastal Union 5 Mwadui 0.